Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena. Leo ni TBT, nikiwa na maana Throwback Thursday. Tupo hapa katika exclusive interview na meneja wa habari na mawasiliano. Hapa tupo katika ofisi zake, unavyotazama nyuma hapo, hivyo ni vikombe ambavyo vimebarikiwa katika mikono ya wachezaji mbalimbali ambao wameipita ndani ya Simba, lakini viongozi mbalimbali ambao wameiasisi klabu hii, ambapo klabu ya Simba wamewahi kuvitoa. Kwanza kabisa, Ahmed Ally, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Mambo yanakwenda.
Mambo nasonga alhamdulillah.
Habari ya South Africa?
Fresh, tuko vizuri.
Tunaanza kuzichakata za kimichezo. Tunajua kwamba zimesalia siku moja na masaa kadhaa hivi. Ukihesabu kwenye vidole unaona kama ni mbali, lakini ni Jumamosi tu ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni dhidi ya kikosi cha Young Africans ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wengi mnatamani kujua mengi kutoka kwa Ahmed Ally, lakini kubwa zaidi, hii itakuwa ni dabi yake ya kwanza toka apewe mkoba wa kuwa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba. Kwanza, ina presha gani kwako hii, kwa sababu ni mchezo wako mkubwa wa kwanza kwa hapa Tanzania, unakwenda kuiongoza Simba ukiwa kama meneja wa habari?
Ya, ni kweli ni dabi yangu ya kwanza, ni mechi yangu ya kwanza nakutana na Yanga. Lakini naweza nikasema sio ya kwanza kihivyo. Anyway, tuseme ya kwanza nikiwa kazini. Ni dabi yangu ya kwanza nikiwa na Simba Sports Club, lakini kuhusu pressure sina pressure kwa sababu ndani ya kipindi kifupi nimejikuta ninacheza mechi ngumu, mechi kubwa ambazo zimeweza kunikomaza, lakini vile vile nimeweza kupata matokeo ya kuumiza na matokeo ya kufurahisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu na kwenda kwenye dabi hii, pamoja ni kwamba ni dabi yangu ya kwanza, lakini tayari moyo umeshakuwa mgumu, moyo umeshakuwa na ukomavu, moyo umeshazoea mpira wa miguu, moyo umeshazoea mechi kubwa, umeshazoea matokeo ya aina yoyote yale ambayo Simba inaipata. Kwa hiyo kwa upande wangu hakuna pressure hata kidogo, lakini nasubiri kwa hamu kwenda kuiona dabi yangu ya kwanza nikiwa unyamani.
Ukiwa unyamani, pasi na shaka una mawasiliano na watu ambao watakwenda kuitendea haki hiyo dabi, nikiwa na maana wachezaji. Kuna thamani na kuwepo kama ukiwepo kazini kwa mafanikio makubwa unaenda kuyapata, nikiwa na maana ukipata ushindi kuna hali unaipata moyoni. Umewasiliana na wachezaji kwamba kwa namna yoyote ili wakuheshimishe kwenye nafasi yako ya kwanza kabisa wakaende kufanya kweli
Kabla ya kuniheshimisha mimi, kwanza wanapaswa kujiheshimisha wao wenyewe. Wakipata matokeo mazuri, matokeo hayo mazuri yatasalia kwenye historia ya klabu ya Simba miaka na miaka. Hii leo tunamkumbuka Abdallah King Kibadeni Mputa kwamba ndio mtu pekee ambaye alifunga hat-trick dhidi ya Yanga. Amefunga zamani kabla wengi hatujazaliwa, lakini mpaka hii leo historia inadumu na heshima ya Kibadeni Mputa inadumu ndani ya klabu ya Simba. Hii leo tunazikumbuka goli 5 ambazo mnyama alimfunga Yanga miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo wenyewe wachezaji wanapaswa kufahamu ya kwamba heshima yao itasalia kukumbukwa ndani ya klabu ya Simba endapo wakiifunga Simba, lakini wakiifunga Yanga.
wakifunga Young Africans.
Kwa hiyo ukiachilia mbali kuniheshimisha mimi, lakini cha kwanza ni wao wenyewe. Wa pili ni mashabiki wa Simba, wanapaswa kuwaheshimisha mashabiki wa Simba. Shabiki wa Simba anaishi mtaani na watu, wamezungukwa na watu wa timu nyingine. Usipomheshimisha maana yake unayafanya maisha yake kuwa magumu mtaani, unayafanya maisha yake kuwa magumu kazini. Kwa hiyo wana jukumu hilo la kuwaheshimisha mashabiki wa Simba. Lakini la tatu, wana jukumu la kuwaheshimisha viongozi wa Simba. Viongozi wanafanya kazi kubwa, wanapigana vita kubwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Kwa hiyo wakipata ushindi dhidi ya Yanga, maana yake ni kwamba kazi iliyofanywa na viongozi imefanywa kwa ukamilifu. Na la mwisho kabisa ni klabu sasa kwa ujumla, kwamba ukifanya vizuri, ukimfunga Yanga, maana yake klabu sasa inapata heshima yake. Kwa mimi naweza nikasema ni mtu wa mwisho kabisa ambaye nastahili heshima kwenye mchezo huu, lakini hawa wanne kwa maana ya wachezaji wenyewe, mashabiki, viongozi na klabu yenyewe vinastahili heshima kubwa kwa kumfunga Yanga Jumamosi.
Na unaamini linatokea hilo?
Pasina shaka hata kidogo. Sisi ni timu nzuri, timu bora Afrika. Tunakwenda kucheza na timu ambayo of course ni timu kubwa ni timu ya zamani kwa hapa nyumbani. Inaweza kwenda kutokea kupata ushindi. Ni suala la wachezaji wetu kujicommit, lakini vile vile Mwenyezi Mungu siku hiyo amekuandikia nini ndicho ambacho kinaweza kuamua matokeo. Lakini ni kutazama mchezo na uona ni mchezo ambao Simba tuna nafasi kubwa ya kushinda kulingana na ubora wetu, kulingana na experience yetu. Achana miaka ya nyuma huko misimu iliyopita, tazama msimu huu tu, tumecheza mechi 6 ngumu za hatua ya makundi, tumecheza mechi 2 ngumu za robo finali. Hizi peke yake zinatosha kumjenga mchezaji, zinatosha kumtengeneza mchezaji kiakili, kimwili, kifikra, lakini vile vile kiconfidence kuelekea kwenye mchezo wa dabi.
Huyu ni Ahmed Ally, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba. Anapozungumza yeye inaongea Simba, si kwamba anazungumza mtu wa kawaida kawaida. Na mtazamaji wa Bona TV, natamani kujua sana hali ya kikosi baada ya kutoka South Africa na Simba kutolewa kwenye kombe la shirikisho. Kwanza Ahmed, kiufupi umejifunza kipi kwenye michuano ya kimataifa? Kwa sababu wanasema ligi ya ndani na michuano ya kimataifa ina utofauti. Mmeondoka saizi, lakini ni kitu gani kama wewe binafsi umejifunza katika safari nzima ya kimataifa?
Nitazungumzia zaidi kama timu. Tulichojifunza kikubwa, bado tunahitaji kuendelea kuwekeza hasa kwa wachezaji bora zaidi ambao watakuja kuisaidia klabu kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kutafuta nyota wengine wazuri na hawa tuliokuwa nao kuendelea kuboresha viwango vyao na hatimaye tuweze kufikia malengo ambayo tunayakusudia. Hakuna shortcut kwenye mpira wa miguu zaidi ya investment. Investment kwanza inaanza na kwenye pitch, inaanza na kwa wachezaji. Ukiwa na wachezaji wazuri watakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo hiko ndicho kitu ambacho tumejifunza. Ukitazama robo finali zetu zote ambazo tumetolewa na watu ambao wametuzidi kwenye investment. Unaizungumzia TP Mazembe imetoa robo finali ya kwanza, imetuzidi kwenye investment. Unaizungumzia Kaizer imetoa kwenye robo finali ya pili, wametuzidi kwenye investment. Unazungumzia robo finali ya tatu dhidi ya Orlando, wametuzidi kwenye investments. Kwa hiyo tunachojifunza zaidi ni kwamba tunahitaji kuendelea kuwekeza kwa wachezaji bora zaidi, wazuri zaidi, na hawa wazuri ambao tuliokuwa nao tuendelee kuwaboresha viwango vyao ili tuweze kufanikisha malengo yetu.
Kuna majina wanasimba wanayasikiliza wanayasikia kwenye mitandao ya kijamii. Leo natamani walau hata utuonyeshe mwangaza wa asilimia kadhaa. Aziz Ki, Adebayo, wanataja pia Luis Miquissone huenda atarejea pia katika kikosi cha Simba, Moses Phiri. Je, katika haya ni miongoni ya majina ambayo mnaweza mkayaongeza msimu ujao?
Hao wote ambao umewataja ni wachezaji wazuri na Simba tungependa kuwa nao. Ni wachezaji ambao tunaamini tukiwa nao, tukijumlisha na hawa wengine wazuri tuliokuwa nao, tutakwenda kuwa na final product nzuri kwa maana ya kufika mbali kwenye mashindano mbalimbali. Muda wa kuzungumzia moja moja utafika, na huo ni muda wa usajili ukifunguliwa. Kwa sasa tuliokuwa nao hawa tunapambana nao kumaliza msimu na tuangalie mwisho wa msimu tumepata kitu gani.
Haya, twenzetu pia kwenye dabi. Bado hatung'oki hapo kwa sababu ndio mchezo ambao unawakabili siku ya Jumamosi. Ahmed, mnakwenda kukutana na timu ambayo ipo kileleni, lakini pia wana mchezaji ambaye wanaamini ndio silaha kubwa sana kwao, Fiston Mayele. Hii kwenu Simba mmejipangeje kwenda kukabiliana na Yanga hiyo? Ina mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli, lakini pia timu yao pia inaongoza katika msimamo wa ligi kwa alama nyingi kweli kweli.
Kwa msimu huu mpaka kufika mechi hii na kwenda kucheza, Yanga wamekuwa bora sana. Ukitazama gaps la point linakuonyesha kwamba wao wamekuwa bora hadi kufika hapo ambapo wamefika. Tunakwenda kucheza nao Jumamosi tarehe 30 ya mwezi huu wa 4. Tukiwa na tahadhari kubwa kwa sababu ya ubora waliokuwa nao msimu huu, tukiwa na umakini mkubwa kwa sababu ya ubora waliokuwa nao msimu huu. Lakini tunakwenda kuonesha kitu tofauti kabisa ambacho hawajakutana nacho tangu ligi ya msimu huu uanze. Tunakwenda kuonesha class kutoka CAF, Class kutoka michuano ya kombe la shirikisho Afrika, na kwenda kuonesha ubora ulioitikisa Afrika, na kwenda kuonesha aina ya mpira wa tofauti kabisa hawajawahi kukutana nao msimu huu. Kwa hiyo wategemee Simba ya tofauti, wategemee mpira wa tofauti. Namna ambavyo tulimtesa RS Berkane hapa Dar es Salaam akateseka kapagawa, ndicho hicho hicho tunakwenda kumfanyia Yanga siku ya Jumamosi. Namna ambavyo tulimsumbua Jenda Marie akala bao 4 hapa kwa Mkapa, ndiyo aina hiyo adhabu tunakwenda kumpa Yanga siku ya Jumamosi. Namna ambavyo tulimpelekea moto kweli kweli ASEC Mimosas kala goli 3, ndiyo moto huo huo tunakwenda kuwapelekea Yanga siku ya Jumamosi. Kwa hiyo pamoja na ubora wao waliokuwa nao, pamoja na points ambazo wanaongoza, lakini niseme tu kwamba Jumamosi Yanga anakwenda kukutana na surprise package hajawahi kuiona katika maisha yake. Utakuwa ni mpira wa kasi, mpira wa akili nyingi, na watasahauliana majina uwanjani.
Ahmed, lakini wasemaji wa vilabu mbalimbali ambao walikuwa wanakutana na Yanga ama maafisa habari wa vilabu mbalimbali ambao walikuwa wanakutana na Yanga walikuwa wanasema mshambuliaji wao Fiston Mayele ni wa kawaida. Kwako wewe?
Wana hoja, wana haki ya kusema hivyo kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake na ni muhimu kuheshimu mtazamo wa kila mtu. Kwa hiyo mtu akisema Mayele wa kawaida na akajenga hoja, tunamheshimu kwa maoni yake na anapaswa kuheshimiwa kwa hilo kwa sababu amejenga hoja. Mtu akisema Mayele ni mkali, amejenga hoja, tunaheshimu hoja yake na tunapaswa kumpongeza. Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake na tusilazimishane mtazamo ukawa mmoja. Kama nyinyi mnamuona Mayele ni mkali, mnamuona Mayele kama hajawahi kuzaliwa, kama Mayele hajawahi kutokea hapa Tanzania, ni nyinyi, tunaheshimu mawazo yenu. Lakini kwa nini Yanga wamefikia hatua ya kumuona Mayele kama ni exceptional sana? Ni kwa sababu wamepitia mateso makubwa kwenye miaka hivi karibuni. Wamekuwa wakipata washambuliaji, nitumie neno gani, lakini washambuliaji wa viwango vya chini sana. Rejea wakina Sapong, yule rasta mwingine mrefu yule, Yikpe, wakina Papa, umeona bana, wakina Siuri Kobu. Kwa hiyo walipitia magumu sana Yanga Afrika hapo katikati kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo wamempata huyo Mayele. Kwa hiyo wao wanamuona kama mkombozi, kama masihi, yani wanamuona ni mtu wa ajabu sana. Wana haki, wana haki. Ukipitia mateso ukapata mtu akuja kukomboa, ni lazima umshukuru huyo mtu. Kwa hiyo wana haki, wanachokifanya ni sawa kabisa. Kwangu mimi Mayele ni mshambuliaji mzuri. Mpira ni mchezo wa namba. Ana mabao mangapi? Ana mabao 12 katika mechi 20. Si jambo dogo, amefanya vya kutosha, hasa ukizingatia ni msimu wake wa kwanza. Amejitahidi, ameonyesha ni tofauti na washambuliaji wengine waliopita kwenye klabu yake. Sio tofauti na washambuliaji wa Tanzania ama wa Simba. No, hajafikia level ya Meddie Kagere, hajafikia level ya John Raphael Bocco, hajafikia level ya Chris Mugalu, hajafikia level hizo, lakini amefikia level za washambuliaji waliowahi kupita Yanga, na ndio maana Yanga wanamuona kama mkombozi. Lakini kwa mimi vile vile kwenye jicho la kimpira nasema amefanya vizuri, magoli 12 kuongoza si jambo dogo hata kidogo. Amefanya kazi kubwa na anastahili heshima yake kama kinara wa mabao.
Lakini sio wa kawaida.
Ni mzuri.
Haya, ni mzuri huyo ni Fiston Mayele. Bado tunaelekea kuzichakata zile za mwishoni mwishoni, lakini mwishoni kabisa nitakwambia kitu gani ambacho kimenifanya nifunge safari kutoka hapo nilipokuwa mpaka kumfuata hapa meneja wa habari wa Simba Sports Club. Lakini Ahmed, kuelekea katika mchezo huo wanasema kama umepoa hivi, yani wana Simba hawajakuzoea ukiwa katika hali hii, na kuna watu wanatamba kwa wakati huu wakisema ya kwamba ni haki yao kwa sababu wapo kwenye hali nzuri. Kuna watu wanabeza aina ya ufanyaji wako kazi kulingana na wewe ulivyokaa kimya. Kuna watu pia kwa wakati huu wanatumia nafasi hiyo kukuonyesha jinsi gani ya kufanya kazi. Kuna kitu tunajifunza kwa wakati huu kwenye promo inayofanyika kwenye dabi ya Kariakoo.
Hakuna kipi ambacho kinafanyika, kwa hiyo hakuna ambacho najifunza.
Umewahi muona msemaji anavaa kitamaduni moja ya makabila ya hapa nchini, nikiwa na maana anavalia mavazi ya moja ya kabila moja wapo?
Hata mimi nimevaa hapa kitamaduni Kiarabu.
Haya, huyo ni Ahmed. Ahmed, kuna nyakati niliwahi sikia kwamba uliwahi posti zako za kawaida unazoposti, moja ya wafanyakazi ambao wamewahi fanya kazi Simba walikufuata na kukwambia hicho unachokifanya sicho, nikiwa na maana msemaji wa zamani wa kikosi cha Simba Bwana Haji Sunday Manara. Hivi ni kweli ushawahi fuatwa DM ama kwenye simu yoyote na kuelekezwa kwamba bwana mdogo huku na kuelekea siku,
Siwezi kuzungumzia hayo mambo binafsi. Tuzungumzie mpira wa nchi, mpira wa Simba, tuzungumzie dabi.
lakini dabi haikupi hofu pia?
Hainipi hofu hata kidogo, kwa sababu hiyo dabi unamzungumzia Yanga. Siwezi nikawa Simba alafu nikapata hofu na Yanga.
Aya, mtazamaji wa Bona TV, mimi ni James Yebo, nipo na Ahmed Ally, nyuma ya kamera yupo Badman Jiz. Swali langu lingine ambalo nimetoka nalo huko la kukupa, Ahmed Ally, watu wana wasiwasi na Simba msimu huu. Mnaweza mkaikosa ligi, lakini pia mnaweza mkakosa kombe la shirikisho la hapa Tanzania, ikiwa na maana Azam Sports Federation Cup. Na tumefika hapa nyuma yetu tunaona hapa kuna vikombe vingi kweli kweli, ina maana wana Simba wamezoea kila msimu wanaondoka na chochote kitu. Mna mapinduzi tu msimu huu. Unaamini bado mna deni la kuwapa wana Simba, na je, ni kitu gani ambacho unaweza kawaahidi wana Simba?
Kombe pekee ambalo Simba mpaka hivi sasa tumelipoteza ni kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tumetolewa hatua ya robo finali. Makombe yote ambayo yamesalia bado tunayo mkononi na tutaendelea kupambana nayo. Tumesalia na mechi 11, tunaendelea kupambana bado. Tuseme kwamba pumzi haijakata, tunaendelea kupambana mpaka mwisho wa ligi. Baada ya round ya 30 ndo tutajua hapo mambo yatakuwaje. Na kwenye kombe la shirikisho bado tuna kiporo chetu cha robo finali na Pamba, na kwenye huko pia bado tuna matumaini makubwa ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kombe pekee ambalo mpaka hivi sasa tumelipoteza kama Simba ni kombe la shirikisho la Afrika, lakini yaliyosalia yote bado tunaendelea kupambania.
Kuna watu wanasema mkifungwa Jumamosi ndo basi tena ligi kuu soka Tanzania bara.
Wakina nani wanasema?
Wachambuzi pamoja na watu mbalimbali wanasema Simba akifungwa mchezo wa Jumamosi basi mashabiki wa Simba waamini kwamba wanalipoteza kombe ambalo wametetea kwa misimu minne.
Ikifika raundi ya 30 ndio tutawaambia wanasimba tumeshapoteza ubingwa.
Walituambia ikifika mwezi wa 3 mashabiki wa Simba watakuwepo wanaishuhudia Simba ikiwepo kileleni. Mbona umefika mbali mpaka raundi ya 30 huko mwezi wa 6?
Kuna wakati wanasemaga hata saa mbovu inasema ukweli. Tuliwazoea miaka yote wanaongoza ligi, alafu kuna kipindi wanakata pumzi, mnyama ana overtake. Lakini msimu huu wamekuja tofauti. Ule muda wao wa kukata pumzi wakajitahidi wakaendelea kupambana. Kwa hiyo na sisi tumeongeza tena muda mwingine kwamba ikifika round ya 30 tutawaambia watu wetu kwamba tumekosa ubingwa, tugange ajayo.
Lakini Azam Sports Federation Cup mkicheza na Pamba tu mnakwenda kukutana naye tena. Wanasema, kuna watu wanasema mnaweza mkawakimbia hapa.
Kombe la shirikisho la Azam Sports, ni vizuri Golden Boy ukaweka hii kwenye akili yako. Sisi ndio mabingwa mara tatu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hakuna klabu yoyote ambayo imechukua walau mara mbili kombe hilo. Lakini sisi ndio mabingwa wa back to back wa Azam Sports Federation. Tumechukua misimu miwili mtawalia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba huko kwenye kombe la shirikisho ni nyumbani kwetu sisi, wasituguse. Na kama wamejisahaulisha, mara ya mwisho kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tulimnywa Yanga bao 4-1. Kwa hiyo kama watakuja tena kwenye nusu finali, na kuhakikishia tena tutamnywa za kutosha. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tumemfunga Yanga mara hizi. Nusu finali tulimnywa goli 4-1 hapa Dar es Salaam kwa Mkapa. Finali Tukaenda kumuulia mbali Kigoma, tukampa 1-0 la Tadeo Lwanga safi, tukachukua kikombe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho, it's our home, wasijipendekeze, tutawafanya vibaya.
Huko wanasema ni nyumbani kwao, lakini swali langu la mwisho sana, waambie wana Simba ambao wana hofu na mwenendo wa Simba baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Waambie wana Simba ambao wana hofu wa kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi. Waambie wana Simba ambao wanaamini kwamba Simba msimu huu inawezekana wakapoteza vikombe vyao ambavyo wamevipambania katika misimu minne.
Kwanza neno hofu lifute. Hakuna mwanasimba mwenye hofu na hakuna siku mwanasimba atakuwa na hofu. Hivyo unaweza kuwa na hofu ya kucheza local league wakati umetoka kupambana Berkane huko mbali kabisa kaskazini mwa Afrika, umetoka kupambana kusini mwa Afrika huko kwenye baridi kali, umetoka kupambana Benin huko Afrika Magharibi ndani kabisa huko, umetoka kupambana Niger huko kwenye jangwa la Sahara, vumbi kali, joto, unapambana huko, uje upate hofu ya kucheza na Yanga, hauwezi kuwa mwanasimba halisi. Hakuna mwanasimba mwenye hofu, hiyo lifute. Kila mwanasimba yuko very confident kwa sababu tayari Simba tumeshapitia magumu, yametukomaza, yametukuza. Tuna confidence ya kufanya chochote, ya kucheza popote, ya kucheza na yeyote ile. Hii leo Simba ukiambiwa na Simba cheza na Al Ahly kesho kutwa, we are ready, tuko tayari kucheza nao. Kwa hiyo hakuna mwanasimba mwenye hofu hata kidogo, eti kucheza ligi ya ndani, eti kucheza na Yanga. Simba wa hivyo hayupo na hata kuja kuzaliwa Simba mwenye hofu. Kuhusu kupoteza vikombe, inawezekana Simba ikapoteza kikombe, sio vikombe.
Una maana gani kusema hivi?
Inawezekana Simba ikapoteza vikombe, sio kikombe.
Hivi vilivyopo nyuma kwa lugha fasaha ambao watu wanaweza kusema labda tumevipachika, vinaitweje ambavyo majemedali mbalimbali walipambana kwa ajili ya Simba? Unaviiteje hivi Ahmed?
Hayo ni makombe tu ambayo machampions wetu wametupa kwa miaka ya hivi karibuni. Ni makombe mengi, makombe mengi. Na kasehemu kadogo haka tushazungumza na baba CEO, tuone uwezekano wa kutanua zaidi, tuweke makombe mengi zaidi. Lakini kabati hili linatudai kombe moja, natudai kombe la Afrika, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe uhai hapa, kombe la Afrika litakaa. Mwenyezi Mungu atupe uhai, kombe la Afrika hapa litakaa. Inawezekana tusiwe uongozini, lakini mentality ya Simba inaendelea kuishi. Kombe litakaa hapo,
Litajengewa kabati lake bila shaka.
litakaa hapo hapo na wenzio wa banane.
Huyo ni Ahmed Ally ambao tulikuwa katika safari ya exclusive interview ambapo tulianza mwanzo hadi mwisho kuelekea katika mchezo mkubwa wa Jumamosi ambapo Young Africans watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Simba Sports Club. Ameeleza mengi sana, lakini jukumu lako wewe ni kusubscribe Bona TV ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakuweka, ambapo yupo nyuma ya kamera ni Barman Jiz, pembeni yetu hapa alikuwa ni Ahmed Ally. Kwa heri.